Wakati imebaki siku moja Tanzania iingie kwenye uchaguzi tata. Nasema ni uchaguzi tata kwa sababu sisi wachungaji tuliadvise serikali wahairishe huo uchaguzi kwa sababu vyama vya upinzani vimezuiliwa kushiriki kwenye uchaguzi. Anayeshiriki kwenye uchaguzi ni Samia peke yake na wale aliowachagua vyama ambavyo ni kama vibaraka wa CCM. Sasa ikiwa imebakia siku moja ili serikali ituburuze kwenye huo uchaguzi, kuna kile mimi ambacho nakiona hapa, maana nikiangalia kwenye mitandao ya kijamii, vyombo vya habari, of course vyombo vya habari vya Tanzania vyote vimenunuliwa na chama tawala. Lakini sasa nikiangalia kwenye mitandao ya kijamii ninaona wapinzani wamegawanyika na wanatuma signal, mixed signals, wanatuma signal ambazo kwa wananchi, signal ambazo sisi wananchi hatuzielewi, kwa sababu chama kikuu cha upinzani ambacho kimezuiliwa kushiriki kwenye uchaguzi na aliyekuwa kiongozi mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu yuko ndani, kesi yake ya uhaini ambayo ni ya kisiasa inaendelea, na wananchi tunajaribu kusikiliza, tumsikilize nani, ni tuelekee mwelekeo gani? Mimi mchungaji Munishi, msimamo wangu na maoni yangu na ushauri wangu kwa wananchi ni kwamba hakuna haja ya kwenda kupiga kura tarehe 29. Kwa hiyo mimi ningewaomba wananchi wa CCM na wa vyama vya upinzani msiende kupiga kura. Haya, tukimsikiliza yule aliyebaki kwenye Chadema bado hajatuma signal inayoeleweka kwa wananchi. Kuna wengine wanasema wananchi waandamane. Jana nilikuwa namsikiliza Askofu Gwajima, nilifikiri naye atatoa mwelekeo kwamba awaambie wananchi tufanye ABCD. Na yeye pia nikamsikiliza, sikuona cha maana alichoongea, bali alisema kwamba yeye yuko pamoja na wananchi. Sasa.